Karibuni bana, tuko
Tuko kwenye site bwana, tumewasili vilivyo, ikiwa leo ni siku ya Ijumatano na katika leo tumepanga vibes mingi sana za podcast yetu, na hapa hivi siko peke yangu, uko naye Margaret Naishorwa, mkipenda niite Mama C.
Mimi ni MC Chasum, MC ndani ya building, na bila shaka kwanza tuanze, tuko na wageni ndani ya building, ndani ya show yetu ya leo tuko na pengine tu nianze na mkono wangu wa kulia aweze kujiintroduce.
Mimi naitwa Emmanuel Kipkoech, andamana nasi hadi tamati.
Naitwa Violet, ukiongeza Kinyi nitafurahia.
Naitwa Oyondi Samuel Masami.
Wazi wazi wazi, welcome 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 our people ndani ya HUBZ Media hapa jijini Eldoret, na leo basi tuko na mazungumzo waziwazi
Ambayo topic yetu ya leo ni love and lies.
Mapenzi na uongo.
Nakwambia kwa both genders, not only a man or a lady, but kwa wote wawili.
Sure.
Msikilizaji, mtazamaji wangu, kama leo katika topic yetu ya leo ni kwamba love and lies. Na tukianzia kwa mkono wa kulia pale mwisho, kulingana na wewe, love and lies kwako inamaanisha nini?
Love and lies. Ukiongelea love inafaa nini? Inafaa mbuild hiyo trust pamoja. Haifai kuwa na toxic relationship.
So ukisema toxic relationship inamaanisha nini?
For example, kuna interfaith barriers. For example, mtu amesema I'm a Christian. Alafu kumbe amekuwa akidanganya, but in real sense mambo haijakuwa ikienda vizuri.
So inamaanisha kwamba kama mambo hayajakuwa yakienda vizuri, it's a toxic relationship of love and lies.
Lies.
Ni sawa.
Pengine kwanza Akinyi, unatuambiaje the meaning of love and lies? Unasikia unasema aje?
Okay, in a layman's language ama ile tu yenye tunaelewa kabisa. Love and lies, mapenzi na uongo, si ndio? And to me, no offense, but mapenzi na uongo ni kama hata ndo zikikombainiwa zina work vizuri.
Ai, hapana, mi hapana. Upande huu Samuel, unasema aje sana sana?
Mi nasema love and lies. Love ni kitu ni kama caring, kindness, yani imebeba hizo core values nzuri zote. Alafu hizo lies ni kinyume, ni kama ni going against.
So unamaanisha kwamba love iko kando, lies iko kando.
Lakini sasa ukicombine inakuwa toxic relationship. Venye mwenzangu amesema inakuwa mambo mabaya.
But mi niko na swali kwa Kwa Sam.
Kwa Samuel.
Umejua si nini, si the opposite zote za love inakuwa ni uongo. Some of partners huwa wanadanganya just to care for you. Wanadanganya just to make you happy. Is that a bad lie?
Na utajuaje if it's a lie or true?
Si ndio? Sasa ni mbaya juu wewe umesema some of the partners na ni wawili, si ndio?
You just feel it.
Ndio hiyo sasa.
Wote wanadanganya juu ya mwenzake afeel vizuri.
Sasa namaanisha in this point sasa uko na warembo wawili sasa na mmoja jui mwingine.
Si ni kweli?
Sasa ukikosa kuambia huu mwingine, si that is a lie? But umekosa kumwambia ili asijue afanye nini, akasirike. Yeah, that is just making her happy.
Na mbona mtu asikuwe honest?
Just lying to make her happy.
Na mbona mtu asikuwe honest?
Sometimes being honest in a relationship inakuwa ngumu.
Exactly.
So you want to tell me love and lies zinaendanisha?
Kabisa, according to me kabisa ziko
Ai, hapana.
Take for example,
sawa.
Mimi nimekataa.
Hapana, mi hadi mimi nimekataa.
Mimi nimekataa, sitaki.
Take for example, in fact, hapo kwa lies inatufavor sisi kama boy child because maybe nimependa mrembo fulani, lakini huyu mrembo maybe ako high standard kiplani, si ndio?
Yeah.
Na mimi niko zangu zangu, si ndio? Sasa Kuna venye tu nitampanga, like nitamcheza tu kivyangu. At the end of the day utapata kwamba ameingia, si ndio? But hatajua behind the scenes. Si hapo iko sawa?
Hapo sasa mimi niwaulize hivi. Hapo sasa venye umesema, wewe mrembo amekupendeza. Amekupendeza, unataka kumove in na yeye ama unataka tu kukaa na yeye kwa muda mchache alafu mwachane?
Okay, the thing is, nikianza, si ndio, unajua sasa hiyo lies haitakaa milele, si ndio? Atakuja kujua the truth with time.
Lakini itakuwa late.
But as my first step, I will have to take that route. Why? Because I want to maintain her.
Ngoja kidogo.
Sindio? But with time atakuja ku like hata like naweza mwambia the truth kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, si ndio? But I'm telling her, I'm assuring her kwamba itakuwa hivi na hivi.
Niko na swali na siku atajua ukweli.
Kando na hayo, usibanduke, we'll be back. Welcome back my good people. Tumerudi, tuko ndani ya building HUBZ Media.
Kabisa.
Hapa ndipo. Na tunasema namna gani?
Hapa hivi leo tunataka kuongelea historia ati shutting down communication, yani simping for lovers and this friendship between a man and a lady. Vio, can you tell us something about this simping?
So let me tell you. Unaona what can make someone to shut communication kwako? Kwanza mostly ladies. I have a friend. Sam is my friend, si ndio? That close friend. Unajua kuna ile marafiki mnakuanga very close, that boy girl friendship. I don't know if it's friendship, but people call it friendship, si ndio? You are my friend. Aya, okay, let's say I have a boyfriend. Huo boyfriend wangu akinifanyia kitu, my friend nakuja nakwambia. Like we do most of the things together. The point that I'll realize that my friend who is a boy ako na girlfriend, like there's just something inaingilianga hapo.
So, enyewe simping, by the way, Simping inaanza na ni nini ina cause simping kama si jealous?
Sasa wenye wana hapo kwa kusimp nayo is another different thing. But jealousy sasa inaingilia why should you have a boyfriend or a girlfriend?
Ndio nataka kuuliza.
Okay, Bayo.
In fact, by the way, in fact, hapo kwa simping nione amepost girlfriend yenyewe jealous inaingia hapo.
Okay, sikia.
Of which I cannot allow.
Okay, my question is No, listen.
Na that is something yenye iko tu.
Hebu mnisikize kwanza. Hebu mnisikize.
That is something that is
Tusikize swali.
Hebu mnisikize.
constant.
My question is, wewe sasa uko na mpoa.
Tuna hii swali.
Unaniambia story zenu. Haifai mimi niko na mpoa. Juu sasa ati
Acha nikwambie, it's very
Hapana.
Where's the problem? Where's the problem?
fine. For you, it's very fine.
Because ndio, hata mimi inafaa nikuwe na
But for ladies, it's just something
No.
Sikiza, no, sikiza.
We have those social.
inakuja tu. Something inakujanga tu.
Lakini cheki, wacha
Sikiza, let me tell you.
Imagine it's just jealousy yenye iko hapo.
kidogo.
Sikiza, let me tell you. You cannot tell me I'm your friend. Then boom, kidogo tu later on unaona umenipost sasa.
Ati you have a girlfriend. Why are you posting that lady?
No, kwangu
And
The fact that I'm your friend, I do tell you everything of mine.
nitafeel uchungu.
Wacha
I have a feeling for you.
Exactly, si ndio?
That is something that you
sasa
Alafu
men should understand.
si ndio hiyo, wacha niongea basi niwaelezee na mimi.
The fact that that lady anakuambia kila kitu, she has a feeling for you.
Yeah, hatujakataa, as men hatukatai hiyo. Sasa acha na mimi niwaambie story. So unaona venye Violet amesema ni ukweli. Ni ukweli kabisa, lakini at some point ladies hadi nyinyi mko wrong.
Why?
First, wacha nielezee, wacha nielezee.
Explain your wrong. Sema.
Kitu ya kwanza, huyu mtu amekufurahisha, amekupendeza ama ni rafiki yako, si ndio? Nyinyi wawili ni marafiki. Huyu ana date, wewe unajua ana date. Kitu ya kwanza
Ngoja.
Sikiza, sikiza.
ujue.
Wacha nikwambie. Unaona once nimeanza kuwa open up kwako, nimeanza kuambia kwani wewe zamani huwezi fikiria,
Inamaanisha you don't have a girlfriend. And a
Sasa ndio hiyo.
yes,
lady can never be open to you when you have a girlfriend.
Ati ni alafu wewe mwenyewe sikia, amekwambia issue zake.
Hatuwezi.
Sikiza, hakuna,
Inawezekana.
Haiwezi, haiwezi.
haiwezi, haiwezi, hakuna, hata mimi
I can never tell you my issues
okay.
siwezi.
when I know you have a girlfriend.
Sikia nikwambie.
Only if you
Siwezi.
Sikia nikwambie.
are single and I'm seeing the opportunity there.
Sikiza, wacha niwaambie another thing,
I'm attracted to you. That's why I'm sharing.
nani, another thing, Mtu lady huwa haendi direct kwa man ati kumwambia ati "I love you," like the way tu utakuja uniambia nimekupenda.
Imagine, Imagine sasa venye ataenda kuambia the mnawaitanga bro, the bro.
Ah, mimi siwezi kuambia. Siwezi.
Yeah, the bro.
Eti yule dem alikuja kunikatia. Na sisi kwenda kuambia madem, the girls, eti ule boy alinikatia. So unaona ina sound very different.
Very
For you to go and tell the bros that ule dem alikuja kunikatia, it's something that is very, like, sijui nakaaje, it's very weird.
Sawa, Haya,
Awkward.
Na sisi kuambia
mimi nataka sasa mnisaidie basi. Sasa acha niwaambie hivi. Sasa mimi nishaikuwa kwa situation kama hiyo Jasum.
Hebu kwanza
Yeah. Nimekuwa na rafiki yangu. Yeah, a friend msichana. Since first year venye tumeingia campus, tukajuana, tumekuwa friends. Unaona friends?
Yeah.
Na hadi mimi nikiangalia, at some point ilifika point yenye nilikuwa naangalia naona yenye huyu rafiki yangu
kuna venye
ananibamba. Lakini sasa siwezi nini, sikumshow. Unaona?
Ulikanyagia.
Nilikanyagia juu.
Na mbona ukanyagia na wewe ni mwanaume?
Sikia, sasa tulie, tulia mimi niongee.
Tupe story.
Sasa, men are different. Hadi ladies are different.
Exactly.
Yeah. So sikia mimi niongee. Mi nilikanyagia juu kitu ya kwanza, huyu ni rafiki yangu, tumebond na yeye, tumekaa na yeye since first year, sisi ni marafiki. Yeah, hatujaifanya any fishy things, ndio?
Kujitetea.
Ah, ni ukweli, it's a fact.
Ongea, ongea, tunangoja.
Alafu hadi najitetea.
Sawa, sawa.
Alafu kufika hapo second year, bado ni rafiki yangu, si ndio? But sasa mi na date. I'm dating someone.
Na najua.
No, that's the problem. Ngoja before tuendelee. Before uendelee, I have no, I have you there.
Angalia, nilianza
You have a feeling for this person.
Uliza swali.
Mkiwa first year, you are not expressing, alafu unaenda kutafuta dem mwingine.
Si first year, sijasema nilikuwa na nini.
I'll cut you off. I'll cut you off.
Sasa ndio tunasema second year.
Sasa
Hebu sikiza, okay, hebu sikiza, si ndio? Huyu amejiexplain, ako na makosa, si ndio? Wewe umejiexplain the same same incident. Na Hebu niambie.
Sijamaliza story yangu.
Huyu kukuwa na mrembo, si ndio? Then sasa unasikia vibaya. Wewe kukuwa na mtu, si ndio? Huyu alisikia vibaya ama alisikia vibaya?
Mbona usikie vibaya?
Ngoja nimalize.
Mbona asikie vibaya na haja express nini za hizo
Sasa kama situation ya huyu.
Oh, tulia, tulia.
Haya, endelea na story, endelea na
Okay, guys, guys, tulia kwanza. Tulia nimalize story yangu. Si mimi ndo niko na story.
Sawa.
Sawa, maliza.
Wacha nimalize story yangu. Sasa huyu rafiki yangu tukiwa first year that time, hatukuwa tume interact hivyo sana. Unaona? Unajua ndo interact na mtu sana hadi uone maybe this lady ako na qualities zenye nadai, maybe ni unacheki mna rhyme nini.
Mna rhyme,
Lazima umetake time, si ndio? Ah ah. Wewe tulia nimalize story, si ndio?
Sawa, nishatulia mimi.
Sasa second year hapo, maybe second year hapo, aya, second year tukienda kumaliza first sem, sasa ndio ile bond yetu bado iko strong juu kitu ya kwanza sisi tunapatananga, tuna meet,
Na hiyo time ushaanza kudate.
Zi hatu date. Ah, mimi
Wewe una date wewe sasa.
Una date yeye.
Mi by then nilikuwa na date, guys.
Date yeye,
Hadi naona sikia. Sikuwa nimemshow.
Na sasa utasemaje unamdate na
Zi, amesema si huyu dem ana date.
Sikuwa na date huyo.
Another
Sikuwa na date huyo msichana.
Mwingine.
Nilikuwa na date msichana mwingine different.
Mwingine sasa.
Mwenye niliona nikaa ako fiti, nikaona ako na nini zangu, lakini venye tuko kwa hiyo relationship niliona tu haiwezi work. Unajua ukiwa kwa kuna relationship yenye unaumia ukiwa ndani.
So meaning you used to love her but you lie her emotionally.
Si ni kweli? Nani?
Si ndio? Huyo dem inamaanisha ulikuwa unamdanganya kinini?
Mgani huyo? Beshte yangu alikuwa na mtu.
Kihisia.
Unaona? Alikuwa nikwambie, alikuwa na mtu.
Oyonde, pulo.
Na mimi nilikuwa na mtu.
Pulo.
Sasa unaona tulikuwa
Oyonde. Unajua maybe hapa tunabishana, na maybe Manu ako na solution.
Manu, hebu tupe solution.
Manu, hebu Hebu tuambie.
Hebu wewe tuambie.
So solution
Wewe unaonaje hiyo?
Wewe unaonaje sasa?
Kulingana na wewe.
Story ya huyu.
Story ya huyu.
Na story ya huyu. Having in mind that all the
Sasa wacha let me narrow down for Manu. Huyu amependa mtu. Okay?
Zi, sijapenda mtu, sikupenda.
Wakakuwa friends. Ngoja, relax.
Tulia.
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 Sawa.
Tulia mamu.
Sawa.
Sasa alikuwa na beshte wakiwa first year, si ndio? Ni dem alikuwa first year ama nyinyi wote?
Sisi wote.
Si nyinyi wao wote wako first year, but ako na beshte, na huyu beshte kuna venye amempenda, unaona? But then hajamshow eti anampenda. Akafika second year.
Kupenda na kupendeza ni vitu mbili.
Tulia.
Tulia.
Hajamshow anampenda udem.
Pole.
Aya, wakafika second year, instead of telling this same girl anampenda, akaenda kudate dem mwingine. Then you just expect
That's a
Not
this first year
lie.
second year.
girl, tulia, this first year
Hiyo ni lie.
Guys.
girl asifanye nini, asisikie vibaya.
Theology yako ni ya uongo.
What do you think?
Ni kwanza ni betrayal.
Exactly.
Angalia.
Thank you.
Sina kama ile wa kwanza, ile wa kwanza ulimaliza contract.
Manu ameeleza vizuri.
Ameongea ukweli.
Manu
That's a
Tuliachana.
ameeleza vizuri.
betrayal.
Angalia.
One man down.
First thing, hiyo ni betrayal ni ukweli.
Guys. One man down.
One man down.
Bado mimi sijaenda chini. Sijaenda chini.
Hakuna.
One man down.
Ngoja.
Lakini hapana, nenda down.
Hapa nini? Why should you feel vibaya?
Manu ako poa. Angalia, wewe ndio umepatiana hiyo swali vibaya. Wewe ndio ulipata vibaya.
Hakuna.
Wacha nikwambie hivi, iko hivi guys. Huyu msichana mwenye nilikuwa na date, tulianza kusumbuana na yeye, si ndio? Na tukaachana. Ama niseme yeye ndo aliniacha, si ndio basi?
Na mbona akakuacha?
Ndio.
Why?
Sasa tuliachana juu haya, tuliachana.
Hiyo usitake kujua juu aliachana hata hawakuwa made for each other.
Kuachana, that is a betrayal.
Sasa huyu
Juu
Move time.
ni dem wa
utakuta pia life.
Move angle. Move time.
first year.
Unaweza kuta labda utakuta nisaidie.
Huyu ni dem wa second year.
Ayoni. Ayoni.
Labda utakuta ni huyu, labda utakuta problem ni huyu.
Angalia. Unajua shida ni ile, shida ni moja.
Sikiza.
Unajua shida ni gani? Shida ni moja.
Nikuulize,
Sikia guys.
Wacha uulize swali na Manu ulize.
kuna difference gani kati ya yule partner wa kwanza na wa pili?
Thank you.
Different. Difference ni mingi.
Ndio ukaenda huyo wa pili.
The fact that ulipenda huyu wa kwanza.
Si ati ndio sikia niwaambie.
Hebu
Unajua sijamaliza kuongea. Na hizi maswali mna moja moja kindly.
Tuelewi, hatuelewi.
Kindly moja. Mimi na waget, mimi na mniget. Iko hivi. Huyu mwenye tulikosana na yeye, angalia. Huyu mmoja alikuwa rafiki yangu. Venye wewe unaweza kuwa rafiki yangu. Wewe na mimi sisi ni marafiki. Obvious tunapata maybe hata siku nyingine tunaweza patana hata tembee pamoja. Nini unaona? So huyu msipa wangu, huyo mwenye tulikosana naye sasa ex. Tulikosana naye juu mambo na trust issues zilikuwa mob.
Mimi
Unaona?
Hiyo ni lie.
niko na swali watu wataki kueleza more.
So already that's why I was telling you it's lie.
Na mimi mwenyewe mimi najuaje?
Ngoja, I have just a question before uendelee, hata I feel like nafaa kuachia hapo.
Mimi unajua sasa mimi uliza swali.
Okay. See?
Mbona na sijamaliza story.
Achana nayo hapo tu.
Once umesema trust ikapotea, already hapo hivyo maisha
Anaenda kukasirika. So, achana hata na mambo na trust. Mimi I have this question for men, okay?
Yes.
Yeah, for
For men.
And please give
men.
Ask them.
us time tujibu.
Please, for men.
Wase waulize.
Mtupatie time tujibu.
Don't lie to us, okay?
Yeah. But give us time tujibu.
Viewers wanaona.
Wanaangalia na watatujudge.
Umesema demu wa kwanza alikupendeza, si tulimpenda, alikupendeza ama ulimpenda?
Demo kwanza.
Huyu wa first year.
Umesema kupendeza.
Ama mlipendana.
Ulisema kitu ya kwanza kumpendeza.
Si kupenda hata alisema alimpenda.
Yani alimpendeza.
Just give me a yes or no for me to
Unajua mnaongea mnapiga
Yeah, so that we can continue.
frame this question kindly.
hadi kelele hadi mnafanya mnanichanganya.
Hiyo ndio tunataka, manake unasema hapa kuna maneno mangapi?
Angalia unataka
Kama huyu dem mwenye alikuwa beshte yako, did you ever love her?
My friend.
That friend.
Haya, na ngoja kidogo. Si huyo ndio ulisema alikupendeza?
Sasa ngoja hapo from there.
Nadhani nilikuwa nasikia.
Tusikie swali ya huyu sasa kwanza.
Sasa hapo ndo I'm coming sasa. Tuseme
Mkumbuke hivi.
Ngoja, swali kwanza ya huyu. Tutafute mtu si wanaume tutafikia sawa.
Usijam.
Siwezi jam.
Usijam.
Tulia tu, aulize.
Ni jam aje na hii topic.
Ulize.
Sasa ngoja.
Sema tunaongoza.
Demu wa kwanza tuseme alimpendeza, si ndio? Aya.
Tulipendana actually.
Mlipendana, thank you.
Mlipendana,
Mlipendana na mlikuwa beshte, si ndio? Aya.
Demu wa kwanza. Huyo ex wangu.
Si ex ulimpata second
Tulipendana.
Sasa si ulipata second
year. Give me clear
Ule wa kwanza.
year, tulia.
information, man.
Kuna kitu hapa hatuelewi.
Unaona nyinyi ndo mnipati. Nyinyi ndo mnipati.
Let me give you what you just said
Si
Ngoja.
to us. Hivi ndo ulisema ulikuwa na beshte mkiwa first year.
First year, exactly.
Na ulifanya nini? Ulimpenda but hukumshow. Kufika second year ukapata dem mwingine, but huyu beshte yako alikuwa na boy.
Yeah.
Exactly.
That is what you said.
Hivyo ndivyo umetuambia.
Ule wa second year, ule wa second year.
And that's why we are giving you nini the
We first year beshte yake sasa.
Huyu wa second year.
answers.
Unaona huyu mwenye tumetoka na yeye all the way mpaka from first year hadi second year alikuwa na boy na mimi
Wa second year mwenye ulipata from first year.
Thank you.
nilikuwa na msupa.
Unamcrushia.
Ni
Oh, alafu
Na mimi nilikuwa na msupa.
Yeye akakuwa na msupa second year.
Yes, ndio sasa.
Aya, sasa this is my question.
Yeah, mimi nilikuwa
Tuseme wa kwanza alikupendeza, si ndio? Na hukumwambia.
Ehe, exactly.
Ukapatana na wa pili.
Ehe.
Na umesema wa pili ulimdate sababu maybe alikuwa your type.
Is it something that is possible for a man kukuwa na type of like type yake kuwa ni mademu wenye wako na maybe features, if you do look features, features like wewe type yako ni dem mwenye maybe petite na tena type yako ni dem mwenye well built. Is it possible?
Tujibuni, tunataka
At the same time.
At the same time.
Tunataka at the same time.
We just want a quick answer.
Angalia, tulisema
I'm just asking, is it possible for a man kukuwa na madem kukuwa na type mbili ya dem?
wawili
Sijui kama naiweka.
Kwa mfano tuseme,
Okay, exactly.
Inaeleweka.
Because if plan A fails, I'll go for plan B.
Angalia, iko hivi. Wacha niwaambie. Angalia.
Hiyo ni
Mimi nasema
That means you don't know what you want.
No, no.
You don't know what you want.
Let me tell you, wacha mimi nikwambie. Wacha mimi nikwambie chenye kiko.
Inamaanisha you never get a true person.
Sikia niwaambie kitu yenye iko. Kitu ya kwanza niliwaambiaje? Men are different and ladies are different, si ndio?
Thank you.
There is different types of men. The same kuna different types of ladies. Itafuata na nini ya mtu, principles za mtu na perspective venye yeye ana nini vitu zake.
Nini? Na niko na swali, sikiza.
Mimi kwangu, mimi sikuwa naangalia sijui ati hiyo maumbile, ati features venye
Sikiza.
Wacha
amebeba, sijui amefanya nini.
Kidogo tu Maggie, wacha nikucut short.
Ah, ah. Si kwangu, nataka
Unaona, however person you are, there must be that one thing inapendezanga kwa mtu.
As in
Exactly. That's what
Ikuwe ni tabia, ikuwe ni attitude, ikuwe si must ikuwe tu physical features.
Sasa shida ni moja. Shida ni moja. Amuongoji sisi tumalize. Time taking. Wait I finish then nikupatie nafasi nikwambie.
Tell us then. Ni venye
Sasa ikoje?
Vile wewe una bring information of which lazima
Kama ichemuka.
No, hiyo information sasa hiyo kuingilia hadi sisi basi mturuhusu.
And by the way, acha niwaibie siri.
Kama wanaume na sisi mturuhusu.
Ladies. Ni ladies na wale viewers. Sisi kitu moja, we as men, mjue leo. Like people do in business, we spread risk.
Wanaume ndio maana Sikia.
We spread risk.
Si ndio?
Wewe
Sasa, ngoja ni kidogo.
Exactly. And we spread risk because umesema ati tuna look ni hizo features. Features ni lazima. Hadi wewe uko na your own perspective, si ndio? Kwa mzee Si ndio?
Unadai.
That is a fact. So sisi sasa tunasema huyu kama ako petite na huyu ako well built, si ndio? I'll go for this one. If it fails, I'll go for this one. At least at the end of the day, at least at the end of the day, at least at the end of the day,
Hata mimi nikueleza.
That is not cheating, but that is not knowing what you want.
Nakubali na hiyo yako.
That is not knowing what you want as a man. You can't tell me your type ni petite ladies, then umedate petite ladies, then unataka kwa petite ladies, unaenda kwa
Vayo, hiyo ni betray love.
Violet.
Na also you are betraying yourself.
Haya basi. Haya.
Hiyo ni kukosa kujielewa, si hata kukosa kujielewa.
Margaret. Margaret, Violet, wacha niwaambie hivi.
Wewe kama mwanaume
Sasa wacha mimi nimalize.
Ujielewe kama mwanamume.
Nakubaliana na nyinyi. Ndio maana sisi kama wanaume tunajielewa.
Mnajielewa.
Nakupatia point.
Acha kujielewa.
Wacha niwapatie point yangu. Ndio hii point yangu iko hivi. Mimi nadhani mlipata point yangu venye nimewaambia. Iko hivi. Unaona sasa mimi chenye mimi naangalia kwa msichana ni kitu different yenye huyu ataangalia. Maybe huyu ni kama mwalimu wangu wa primary school. Alikuwa ananiambia, alikuwa anatuambia ati watu wanaume wanaangalianga vitu different. Kuna mwanaume labda hata anaangalia hii nini, kisigino, hii ya msichana kama ni kubwa, anajua msichana analima shambani.
Kisigino, kisigino
Ni kama
Unaona? Sasa ndio ile nasemaje?
Maana mtu
Ndio hii point yangu naleta kidogo kidogo. Ndio nasemaje? Unaona kwa msichana na mwanaume nini, kwa mwanaume, mwanaume anaangalia vitu most, vitu mob.
Kama gani?
Na mwanaume wakati ameamua kunini kwa relationship, hiyo ni risk, si ndio? The same as a lady. Na mmeamua kunini hii stuff you work.
Safi work gani hiyo?
Sasa ni relationship.
Moving sasa, yeah,
Sawa, sawa, endelea.
Unajua after mmekuwa friends na mimi sio na mimi sidhani kama hii kwanza mlisema
Ninakusikiza sana.
No, what I'm trying to say is not knowing what you want.
Exactly.
Okay, you are different from huyu, si ndio? Kenye huyu anapenda kwa msichana si kenye wewe unafanya nini? Unapenda kwa dem. Now not knowing what you want is ulikuwa una date dem maybe ni petite ama dem light skin. Unatoka kwa dem light skin unaenda kwa dem dark.
See, the fact that you are dating light skin, I
Okay. For example.
Hapana.
do, but see, you are dating light skin.
Ukifanya hivyo.
No.
Aya, ngoja kidogo.
Yeah.
Na Vayo, ngoja niongeze, ngoja
Hapo hivyo. Okay, acha niwaambie.
Waambie ni
niongeze kidogo. Vayo, na utakuta huyo light skin once wameachana, unakuta kitu inaitwa love bombing.
No.
Unaona?
Sikia nikwambie. I have a story.
Tulia.
Like I'm just summarizing it up for the interest ya huyu. For example, si ndio? Nimedate dem light skin.
Don't support that.
Light skin. Ah, no. Okay, si ndio kuna dem light skin, si ndio?
Umedate dem light skin.
Then udem anani heartbreak. Take for example.
Basi ndio hiyo anaingia love bombing.
Sikia nikwambie, no, no, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm
Hiyo anaingilia love bombing.
Sasa ndio
Exactly.
coming, I'm coming, I'm coming, si ndio?
msikize amalize.
Ehe.
Take for example, si ndio? Mimi sasa dem like ashani heartbreak, si ndio? Unaona hadi ile njia ya kwenda kwao sitaki, si ndio? Hadi hiyo kale yake sitaki.
Ngoja, unajua
Hiyo hapana, sikiza.
Si ndio? Nikwambie, so
utapita njia anga ama utapita njia yako.
yes,
Sikia. Na mbona
Wacha ajieleze, ngoja ajieleze tu
yes, sikia nimalize, si ndio?
utoroke? Ehe.
Magi, ngoja ajieleze.
Wacha amalize.
Sawa, sawa.
Everything concerning her sitaki. Hata friends wake siwataki, si ndio?
Wataki na ni ukweli.
Na mbona wataki na ulikuwa
That is why
Hadi mimi sitaki.
unawadate?
kama amekuwa light skin, I'll prefer dark skin.
Eh.
Oh.
Kama amekuwa petite, naenda well
So, sikia, so
Hiyo ni according to principle.
That one, unaona wacha
changing anything. I'm changing anything.
Angalia Jasum, hiyo ni principle zako.
nimalizane na Cheso.
Na mbona ulove bomb, sikiza, na once ulimdate, why do you love bomb?
Ngoja kwanza.
That question,
Mbona?
Ngoja kwanza.
Because unambomb, hiyo ni already bombing.
Acha nijibu hii swali yenu na Magi sasa pamoja.
Ehe.
Unaona for this situation inaeleweka.
Ehe.
Kuna ile niseme sasa for example chakula. Ulikuwa unapenda food but kuna venye ilikufanya
Ama
hadi like
hadi ukaiboka, ikakuboka kabisa.
ilipikwa. Ehe.
Same to them, ulipenda dem light skin, si ndio?
Yes.
Akakuhurt vibaya sana hadi ukachukia madem light skin.
Hadi ukachukia.
Light skin.
Very fine. But this point nasema test yako ya kwanza ilikuwa ni huyu dem light skin, lakini hukumwambia, ukaenda kupenda dem dark skin.
Exactly.
What is your taste?
Exactly.
You are confused.
okay, that question.
Ama you cheat on her with a dem mwenye si kama like dem different. You are confused.
Aya, wacha niongezee kitu Vayo.
You don't know what you want.
Alafu hivi umesema ati once amechukia huyu mmoja light skin anadharau wote, na mmesema hapa,
That is
Si everyone nakuangalia
sikiza, like akiona hiyo skin anadharau.
Tulieni kidogo.
Mbona adharau na watu hawafanani? Simesema hapa watu hawafanani.
Si watu hawafanani Magi.
that is it.
Ehe.
Mtu anaweza kukuhurt mpaka kumake uchukie everything that looks like that.
Angalia.
Lakini mi naweza sema
Hata ile kanisa,
Hiyo ni kama
Yeah, hapo nayo nimemuelewa.
hata kanisa nita change, hata kanisa
example,
Mtu anaweza
nita change.
wacha nifanye rahisi hadi Magi apate.
You see?
Magi ni kama kuna wanafunzi.
unajua
Angalia.
nini I'm brown, so
Ndio,
Ah,
side
hadi mimi ni light skin.
light skin,
kwani hamtuoni sisi na Yesu?
Hadi mimi ni light skin. Sasa angalia.
lazima nitetee.
Discrimination bwana.
Kama
Hiyo ni discrimination actually.
pea Manu time aeleze.
Sasa iko hivi, unaona?
Na tunataka view ya Manu.
Nilikuwa na Manu hadi ndo nilikuwa niwaambie next, Manu ndo anatuambia next hiyo view yake venye anachukulia hiyo nini ya
Maliza Manu, tuambie kitu.
Eh.
huyo.
Na sasa
Sasa unaona kuna kitu yenye unaweza fanyiwa yenye huwezi sahau.
Thank you.
Yenye itakufanya unaona itakuwa hapo kwa roho yako. Utakuwa kila wakati itakupatia uoga.
Kama nini?
Unaona? Ni kama tuseme kuna mtoto, kuna mwanafunzi, kuna mtoto mwenye amegrow kwao,
Huwezi elewa. Find that.
Hamwezi elewa
anachapwa, anafungiwa, yani atokangi hapo kwao. Na amegrow hivyo mpaka ameingia high school hivyo. Unapata huyu kijana hata ajui chenye wengine wanafanyanga huku nje nini.
outside, si ndio?
Unaona? Juu amekuwa sana close sana, yani ile ni kama amekaziwa, unaona?
Amekuwa quarantine, ni kama quarantine.
Of which hiyo unapata ina affect mtu mentally. Sasa ni kama the same thing yenye
The day that atapata kuexplore huko nje, hata waitamani tena place
hata waitamani tena,
Ndio hiyo sasa.
kama hiyo.
unaona?
That is what we are mean.
So ni hivyo mnamaanisha kwamba
Sasa ndio hiyo ni the same thing na hadi hiyo mambo na relationship.
Same thing.
Hebu Manu tupe view yako.
So kwa hiyo point ya Chesum, umesikia akisema inafaa kuwe na plan B. B akifail
Yeah, because we as men we are spreading risk.
Ngoja, ngoja.
So hapo
Yeah.
Hebu kama Manu.
mimi so
Unaona ya business.
Ehe.
Lakini sasa ameanza biashara.
Manu, eleza tena tafadhali.
Eleza Manu vizuri.
Hebu eleza mami.
amesema usi nini, stick na nini partner mmoja, utakuwa na plan B.
Plan A. Hey, Jesus.
So mimi sijakubaliana sana na hiyo.
Nataka kuona.
Hujakubaliana.
Hujakubaliana sana.
Yeah.
Kuna sana amesema hapo hajakubaliana sana.
To some
Unaona?
Ngoja,
But at some point
extent, to some extent.
tumekubaliana naye.
anakubaliana.
Ngoja tusikie mbona
Sio tu stick na mmoja, mbona heartbreak?
Eh.
Na stick na partner mmoja tu hadi mwisho.
na kama uta heartbreak, mbona ukuwe na plan B?
Hakuna haja ya plan B.
Hata mimi si ndio?
Okay, sawa sawa. Hapa sasa nimeshindwa. Acha tuachie viewers watuambie.
Comment hapo chini. Hebu tuambie, is it okay mwanaume kuwa na type mbili?
Yeah, according to them, wanasemaje, si ndio? But before that one.
Like sasa akona dem maybe light skin na pia anapenda dem dark skin. Hebu comment hapo.
Bochel, msiangushe mbogi.
Ongoja. Kwanza
Girl child.
kabla mjamaliza, kabla mjamaliza, mlisema sijui ati msichana unaweza pendeza msichana.
Mara mbili ukitujibu hapo.
Nyinyi ni marafiki, si ndio? Jasum, wewe na Violet nyinyi ni marafiki. Kumbe Violet ako na feelings lakini hajakwambia.
Na kuna mtu, na kuna mtu ana date, ndio?
Na wewe uko na feelings. Na ako na mtu. Ako na mtu ana date.
Na Ananihold.
Na wewe uko na mtu lakini anasikia vibaya.
Anasikia vibaya.
Unaona?
Let me tell you.
Mbona swali yangu ndio hii. Swali yangu rahisi ndio hii. Swali yangu ndio hii. Sasa swali yangu ndio hii. Swali yangu ndio hii, Violet na Margaret. Violet unijibu alafu Margaret ajibu.
Alafu
Swali yangu ndio hii. Mbona msichana usikie vibaya eti juu mimi nimepost mrembo wangu
This is when
na wewe
Na anapostingi wake
Wacha nikwambie.
na wewe mimi hata
Na sisikiangi vibaya.
Wacha Maggie ajibu then I answer you.
sijai kuuliza hata jina mtu wako.
Hebu jibu.
Aya, acha Maggie akupe.
Wacha nikwambie, first thing, mimi as a lady nikiwa, si utajua tu ndio nimekupenda, tunaelewana as friends. Tulia, as friends. Na mimi najua nakufungulianga moyo. Nimeona umepost, nda feel vibaya. Niulize kwa nini? Kwa sababu mi najua you are my best friend, of which nakufungulia heart yangu. Mbona usinipe nafasi? Huenda labda mwenye niko na yeye, hata kama huwa nampost, kuna kitu nimekosa kwake, lakini ninapata kwako.
Kidogo. Haya, sawa, kidogo tu. Kidogo kidogo nikuulize swali lingine.
Uliza.
Sasa venye umesema hivyo, mbona wewe usiende, mbona usiambie tu rafiki yako aje mimi nakupenda ama nakutaka, juu hadi sisi as men tunaonanga hivi. Si ati hatuoni.
Wacha nikwambie, hakuna siku lady atakwambia ninakutaka ama nakupenda.
We always see.
Okay, Acha niseme.
It will never happen.
Then we are not
But, sikiza, sikiza, sikiza,
Then,
Kitu ingine.
sikiza.
Acha.
Kitu ingine naweza sema hivi.
Hata nitasahau kujibu.
Acha niseme hivi.
Let me tell you.
Acha niseme hivi.
Sawa.
Okay?
Kama
Mimi nime-experience this.
Huyu Moja, niko na one bullet remaining.
For ladies, acha nikwambie. Kama uko na baby girl wa yours, alafu mimi nikuje nikuwe best yako, the way I'll be close to you is totally different na nikikupata ukiwa single. Na nikikupata ukiwa single. You people should learn to read the environment. No, just wait.
Wow.
Learn to read the environment.
Ndio hiyo sasa. Unaongojaje nikuambie swali aje?
Hii lazima niwaambie nyinyi ma baby boys huko nje. Learn to know when someone loves you. Siwezi kuja hapo mimi I'm all over you. I do tell you everything of mine, but then you just want to behave like a
I learn through action.
Violet, swali.
Learn
Girl mwingine.
Swali moja Angalia.
I'll cut you off. I'll cut you off.
Sasa kwa hivyo niulize tu hivi.
The action of your
Exactly.
It's okay. A friend. Sasa mimi nauliza hivi. Juu kuna best friend, kuna friend na kuna best friend, si ndio?
Thank you.
Na Manu, venye uko hivyo, si una marafiki tu pekee ati your best friends only ati ni men. Kuna labda msichana, wasichana maybe wawili wenye ni marafiki zako wenye hata mkikosana na msupa wako, mkiwa mmevurugana, unaendanga maybe unamwambiaje?
From there.
Mna share. Ama kitu yenye nakusumbua unamwambia, maybe mna share na au marafiki zako somehow.
If this was my boyfriend, mimi I can't allow you to have a best friend mwenye ni msichana.
Exactly.
Never.
I'll never.
You will never find a lady mwenye amekubalia mtu wake kukuwa na best friend.
Aya, nani, Oyondi, Oyondi, Oyondi. For the sake of all men, boy child outside there.
Yes.
Never have a girlfriend mwenye best friend mwenye We.
Sikia nikwambie. Hii ni wisdom.
Mental health. Hii ni Mwanaume, mental health.
Hii ni wisdom kutoka meza ya Yesu. Hii ni wisdom. This is mental health month.
Health. Yeah.
Hii ni wisdom. Mwanamke, dem akiai kukuweka parking ati juu ana date mtu mwingine na anakupenda na kwambii, bro, move on, tafuta mtu.
Parking aje tena?
Ngoja.
Kaende, kaende.
Learn to read the actions and feelings of a lady.
Action, soma environment.
Soma environment.
Ndio hata
If I love you, you know. Acha kujifanya tuanze bana.
Wewe acha nikuulize. Wewe unanipenda na bado uko na mtu.
Sasa Si wewe mbona ukuwe na mtu?
Sasa
Si mimi ndo niko na mtu, wewe mbona unakuwa na mtu?
Unaona sasa, unaona?
Boychild, boychild.
Umesikia hiyo?
Friend zone.
No, I also not
Usikubali.
Vayo, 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 inaweza kuwa yenyewe na huyo boyfriend hakuridhishi.
a friend. You have a girlfriend. Yeah.
Achana na yeye. Achana na yeye. Kwangu.
Ukinipea nafasi nikuonyeshe my reality.
No, just Nipe nafasi.
Nipe nafasi nikuonyeshe reality yangu.
Wacha nikwambie Sometimes kuachananga na
Kwa life yangu.
Okay.
boyfriend ni ngumu. The hardest thing ever.
Exactly.
Okay. Pia sisi kuona dem like ana move on ati in the name of ati ni best yako na ati mimi sina dem, that is shameful.
Ni so painful na inachosha.
Wacha nikwambie.
It is very shameful.
Ngoja Magi, nimempata. Mimi nilikuwa na date, si ndio?
Si ndio, yeah.
Nikapatana na wewe, but hata nikakupenda more, but uko single. Just give me, it's a matter of time. Nitatoka huko.
Sawa, sawa. Manu anaongezea.
Sawa.
Wacha Manu aseme kitu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Manu, Sikia.
Na ngoja kidogo.
For the interest of time. For the interest of time.
No.
Kidogo tu niseme jambo moja moja
For the interest of time. For the interest of time.
No.
tu.
For the interest of time.
Wacha Manu, wacha aseme.
Manu anaongea.
Lazima aseme.
Manu anaongea.
Hadi wewe unasema hiyo yako hiyo.
Sawa.
Okay, acha niseme hivi eh. Niko na bombshell moja, huyu na huyu. Sawa sawa. Kama ni time niko nayo. Achana na ule time tuko na 20 plus years.
Just allow me.
Tutakaa pamoja.
Nipe Fungua moyo wako unipe nafasi.
Time yangu.
Wewe wacha nikuulize hivi. Wewe unasema 20 sijui 20 years.
Kama
Wewe anataka hiyo time.
Nitamwacha tu.
Mkienda kudate, hiyo time tu ndio mnakaa pamoja mnaendelea.
Aache tu ule, okay, aache ule tu, aache ule, then akae single, akae single, time itakuwa.
Ndio time iko. Ndio time iko. Kama time iko na unionyeshi, nitakuja aje kwako niache yule?
Sawa sawa. Manu, over to you.
So ikiwa tu unajua mtaachana baadaye, hakuna haja umnini umoffer nini your love. Alafu hakuna haja kupublicize nini your partner social media.
Yes.
More so kwa boy mwenye ni best yako tafadhali.
Yes.
If you have a friend who is a lady, kindly don't post your love.
Exactly.
It's hurting.
Usishinde ukiexpose.
Sisi kama ladies we do feel it.
Si ndio?
Kindly don't.
Don't post.
My viewers, our viewers.
Don't post.
Ulisema hivi.
Our viewers.
Kitu tumekafunga.
Okay.
Don't post your girlfriend if you have a girl who is your best friend.
Tumekafunga.
It hurts differently. Boys hapo nje.
Usiwekwe na msichana pake.
Bwana, mama, learn environment. Mpe nafasi lady.
Thank you.
Good. Wacha
That is all for today. Our viewers, it has been a nice interaction. Thank you for being there with us.
Thank you so much. Have a blessed evening.
See you next time.
Kabisa.